Tuelewe, itambue neema ya Mungu inayokaa juu ya maisha yako. Kila mtu aliyeitwa kuna kiwango cha neema. Hakuna mtu hana neema, lakini neema inafanya kazi na kuvuta vitu vilivyo mbali wakati wewe umeitambua neema ya Bwana na kuifanyia kazi nafasi ambayo Mungu amekupatia. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Sitaki tu kuhubiri kuhusu neema neema. Nataka tu ujue kwanza neema ni nini. Hebu muulize neema, neema ni nini? Neema ni kipawa cha Mungu cha kukuwezesha wewe, haleluya, kupokea kile wewe hukustahili kukipokea. Sijui kama unanielewa. Narejelea. Neema ni kipawa cha Mungu cha kukuwezesha wewe kupokea kile wewe hukustahili kupokea. Yaani hauja qualify, haujafuzu, haujakubalika, lakini neema inakupatia kukubalika. Haleluya. Neema inapita hekima ya wanadamu. Neema inapita viwango. Neema inapita position yako. Neema inapita masomo yako. Neema inapita daraja lako. Neema inapita cheo chako. Haleluya. Neema. Haleluya. Neema ni uwezesho, yaani hicho ni kipawa, ni Mungu anapeana neema. Maana neema, ndiposa Biblia inasema tumeokolewa kwa neema, hatukustahili. Hakuna kitu ulifanya mzuri mpaka ukagusa Mungu akasema, hey, wacha niokoe huyu dada. Hey, amefanya. Hatukustahili, lakini neema imetupatia kustahili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Neema kupokea kile wewe hukustahili, kupokea na kufanyika kile wewe hukustahili. Kwa neema unafanyika kile ambacho hukustahili kufanyika. Haleluya. Kwa neema. Na neema, nisikize vizuri. Neema ni furushi moja, lakini ndani ina watoto. Nataka tuone watoto watano wa neema. Sijui kama unanipata. Neema ni moja furushi, lakini limebeba watoto wangapi? Wacha tuone watoto watano. Pengine inaweza kuwa na watoto wengi. Haleluya. Kwanza neema inakupatia kibali, namba 1. Mtu aliye na neema anapata kibali. Sema kibali. Yaani unakubalika. Iwe ni kazini unapata kibali, kwa familia unapata kibali, kwa watu unapata kibali. Hiyo ni neema. Yaani neema imebeba fedha. Sema neema imebeba fedha. Haleluya. Namba 2, neema inafunguliaga milango. Neema namba 2 inafunguliaga milango. Milango ni mlango wa kukutanishwa na mtu aliye wa sawa kwa wakati wa sawa. Haleluya. Neema. Bwana Yesu asifiwe. Neema. Bwana Yesu asifiwe. Inakukutanisha na watu walio wasawa. Ukiona Mungu anavutiwa na wewe, kuna neema inakaa juu yako. Hiyo neema ni kama magnet, inamconnect, inamvuta kwako afanye jambo fulani. Ni neema hiyo. Kilichomtokea dada yetu Doreen si mambo mengi, ni neema, ni grace.
Ambao Mungu ameachilia. Anakubalika, ana mvuto wa kuvuta watu waliobeba hatima. Ni kama unielewi. Haleluya, haleluya. Unaweza kuwa na mvuto wa kuwabeba watu walio na hatima, watu watakapokusogeza next level.
Haleluya. Ukikosa neema utakutana na watu wanaokushukisha kwenye hatima. Haleluya. Kila ukikutana naye ndio kisirani, hata kazi kwako unafutwa. Eh? Ukikutana naye hata ndio sasa unaambiwa na mzee, beba virago uende kwenu.
Jua ya kwamba huyo hakuna problem. Neema inakuunganisha na watu waliobeba hatima. Nataka nikwambie hatima.
Namba 2 hiyo. Namba 3. Haleluya.
Tatu, inakuwezesha. Neema imebeba kumwezesha mtu kuyatekeleza mambo ambayo yeye mwenyewe hangeweza. Paulo anasema
Si mimi sasa nimetambua,
si mimi niishie, bali ni Kristo ndani yangu. Haya maneno ninayoyaongea, hata kama nilisoma chini ya Gamalieli, singeweza kuwa na vile. Ufahamu umenipatia, ufunuo umenipatia, hii maeleo nimenipatia, imetokana na Yesu Kristo. Neema ikambeba.
Bwana Yesu asifiwe. Neema inafanya nini? Inakuwezesha. Sema kukuwezesha. Sema kwa neema nitayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Sema chini ya neema nitayaweza yote katika yeye anayenitia nguvu. Wakati unakiri hii kwa imani inaingia ndani yako. Amen. Wacha kukiri kama mgonjwa. Sema kwa neema inaniwezesha. Sema kwa neema itaniwezesha kwenda mbali. Kwa hii neema itaniwezesha milango ya shaba kufunguka katika hii neema.
Chapia Yesu makofi mazuri.
Number 4. Tunaongelea kuhusu neema. Yaani hawa ni watoto walioko ndani ya neema. Number 4, inakubeba kila mahali unapokwenda. Ni mkono wa Bwana umenibeba. Hebu niimbie nyimbo nisikie, nani anaweza kuimba? Kidogo tafadhali. Nataka tafadhali kidogo. Nataka kusikia yale maneno.
Kufika hapa ni mkono wa Mungu umenibeba.
Bwana Yesu asifiwe.
Neema inaweza ikakubeba.
Ndio huo mkono wa Mungu, hiyo neema
Inakubeba mahali haungeweza.
Kuna sometimes mtoto wako anatembea na unataka atembea haraka haraka, anafika kwenye stairs kama hii, hawezi kupanda, unambeba, unamweka, anaanza kutembea pale juu. Hivyo ndio neema inavyofanya kazi.
Namba 5
Ya mwisho, haleluya, inakufanikisha unachotaka kufanya.
Neema inakufanikisha kile unataka kufanya. Kama ni biashara, Mungu anaachilia neema ya biashara.
Halo,
Haleluya. Ulichokipokea utakula kwa amani na utalala kwa amani.
Maana Biblia inasema baraka za Mungu hazichanganyi na machozi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Neema ya Mungu inakusaidia. Neema ya Mungu ukitambua leo, ukitoka asubuhi namwambia Bwana nipatie grace ninapokwenda kwa biashara, neema nitangulie niuze kwa jinsi sijauza tena.
Neema ndio itakuvutia makastoma. Sema neema inavutaga makastoma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Asifiwe. Niliwaambia juzi wale nyinyi hamkujaga ibada za katikati, sasa zingine ni kama narejelea. Bwana asifiwe. Niliwaambia habari ya ndizi. Si niliwaambia? Hawakuwaona Wednesday juu ya ndizi. Na neema yake ilikuwa kwangu, ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote. Unaona? Neema yake iliyokuwa kwangu haikuwa bure, ilinifanya nikazidi kufanya kazi kupita wao wote. Unajua Paulo anajishangaa, na ukiangalia hii Biblia tunasoma, Paulo ndo ameiandika kuliko kina Petro. Kina Petro ameandika tu vitabu vingi, Petro wa kwanza na pili. Yohana naye akaandika kule nyuma mwisho kitabu cha kwanza, cha pili na Ufunuo. Huyo kidogo alijaribu na ile ya katikati. Marko ndio huyo kitabu moja. Mathayo ndio huyo kitabu moja, alafu waoni tena. Kuanzia Matendo sasa. Kuanzia Warumi, huyo ni Paulo. Haleluya. Wathesalonike, Wakorintho, Wakolosai, Wagalatia na hizo zingine zote, wakina Waefeso. Zote ziliandikwa na nani? Na mtu ambaye hakuwa mwanafunzi, ni neema. Anasema nalifanya kazi kupita wao wote. Na kuombea leo neema, Mungu akupatie neema ukafanye kazi kupita watu wote katika jina la Yesu. Haleluya. Niongezee ile mtiti. Bwana Yesu asifiwe. Ukafanye kazi kupita watu wote. Mungu akupatie neema. Nasema Mungu akupatie neema. Kwa biashara upate neema. Kazini kwako pokea neema. Kazini pokea neema. Mahali pako unafanya pokea neema. Mbele ya bosi wako nasema upokee neema. Bosi anakuangalia. Haleluya. Anaona rehema za Mungu zinakaa, mercy of God inakaa juu yako. Unajua mercy of God ikikaa juu yako, kila mtu anakuhurumia. Yaani unapendwa, unapendwa hata mtu unamuuliza kwa nini unanipenda, sijui kwa nini nakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anakupenda hata wewe hujui, unamuuliza kwa nini unanipenda, hata sijui. Mimi nasikia tu kukupenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna grace inakaa juu yako. Kuna neema inakaa juu yako. Sema kwa neema itakaa juu yangu, itanipeleka mbali. Chapie Bwana makofi mazuri. Neema inakuwezesha kufanya vitu kupita uwezako wako. Pasipo neema ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Kuhatarisha. Mtu aliye na neema haogopi, anaweza hatarisha kwa sababu kuna msukumo wa neema, kuna kile anakiona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Pasipo neema ni ngumu kuhatarisha kufanya chochote. Kuna watu wana neema. Biblia inasema katika Wakorintho, haleluya, ule wa pili mlango wa 6:1-2 inasema basi msipokee neema ya Mungu bure. Yaani unaweza ipokea neema na isikusaidie, lakini uko na neema. Unalala njaa na uko na neema. Unafungiwa nyumba na uko na neema. Yaani neema ni ya kukuwezesha ya kwamba ukafanikiwe kwenye maisha, kwenye kila kitu unafanya. Neema ni kukuwezesha. Haleluya. Kuna watu wamepokea neema ya Mungu bure, hata hakuna kitu anafanya. Hafanyi hata biashara, hafanyi. Kazi yake ni kukaa tu kwa nyumba na kuangalia watu kwa madirisha na kukaa na katuni asubuhi mpaka usiku. Haleluya. Neema ifanyishe kazi. Ukipata muda fanyisha kazi. Kama una masaa, masaa yako usiyatumie bure. Haleluya. Usitumie masaa yako bure, fanya kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Neema usipofanyisha kazi. Napenda sana ushuhuda wa Brighton, anasema kwamba Mpaka ilikuwa inafika sadaka napata mama chumba. Nipatie kwa sadaka. Nisipotoa nitapeleka nani? Bwana Yesu asifiwe. Wacha kukaa ndii, tunahitaji sadaka, tutolee Mungu sadaka, si ndio? Ambia neighbor tunahitaji sadaka. Wajua hiyo sadaka unayotoa ndio inatusaidia kulipa stima, kulipa maji, hata sio pasta na kula, hata bishop wa kula. Wana neema hata hapa ya biashara kubwa kubwa, lakini hajaitambua hiyo neema. Bwana Yesu asifiwe. Wewe anza, hata kama ni kuuza njugu, wewe anza, hata kama ni kuuza viazi, anza, utaona neema, grace itavuta watu. Yaani grace zako zinakuwa tatu kuliko za kijiji kizima. Mpaka watu wanauliza, na umesikia nini hata? Ni neema. Bwana Yesu asifiwe. Mambo matatu. Sasa nataka turudi pale juu kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Neema, nimesema neema ni kipawa cha Mungu cha kukuwezesha wewe kuipokea kile wewe hukustahili, kupokea na kufanyika kile wewe hukustahili. Na ndiposa ukiangalia kitabu cha Wakorintho wa kwanza, twende Wakorintho wa kwanza, uko pale mlango wa 15. Wakorintho wa kwanza mlango wa 15, kuna maneno pale mstari wa 10 nafikiria 10, wacha tuanzie 8, tuanzie 9, sorry. Maana mimi ni mdogo.
Maana mimi ni mdogo katika mitume.
Mtafute maji nyingine tunataka.
Katika mitume nisiyestahili kuitwa mitume, kwa sababu naliudhi kanisa la Mungu.
Aha. Punguza sauti yako sasa. Aha. Aha.
Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali neema ya Mungu pamoja nami.
Mhm. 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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kitu ambacho kinampata huyu mtumishi wa Mungu Paulo, anasema ya kwamba maana mimi ni mdogo katika mitume, nisiyestahili kuitwa nini? Mtume.
Amen.
Hakustahili kuitwa mtume. Haleluya!
Amen.
Maana Paulo hakuwa kama akina Petro. Akina Petro walilala kwa Yesu, walilala na Yesu, walikula na Yesu, walitembea na Yesu. Paulo alikuwa kwanza, Paulo alikuwa ni jambazi sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Paulo alikuwa bado hajamjua Mungu. Paulo alikuwa jambazi. Lakini baada ya kuitwa na Yesu, kuna kitu anakiona ndani yake, anakiona uwezesho ambao wa kutenda matendo, yeye mwenyewe akiangalia hayaingii kwenye akili zake. Akasema, mimi ni mdogo.
Amen. Maana mimi ni mdogo katika mitume, nisiyestahili kuitwa mitume,
Maana mimi ni mdogo katika mitume, nisiyestahili kuitwa mtume. Endelea.
kwa sababu naliudhi kanisa la Mungu.
Kwa sababu yale nimefanya singestahili kuitwa mtume.
Amen.
Kuna kitu ambacho shetani anakwambia. Ngoja nikwambie, katika kitabu cha Isaya 43:18 inasema, usisome. Inasema hivi ya kwamba wala msiyakumbuke mambo ya kwanza wala mambo ya zamani, nitatenda neno jipya sasa.
Amen.
Sawa?
Amen.
Kama kuna silaha shetani anaweza akafanya usionee fahari neema ya Mungu juu ya maisha yako, ni kukukumbusha maanguko yako, ni kukukumbusha yale umepitia. Anakuambia wewe haufai, anakuambia wewe hata Mungu hawezi akakutumia wewe, hata Mungu hauta kwanza, labda hata jina lako ilifutwa kwenye vitabu. Haleluya.
Amen.
Lakini Paulo anapoangalia anasema mimi ni mdogo katika mitume, wala sikuwa ndani ya mitume, wala sikustahili kuitwa mtume, lakini neema. 9:10, sikia 10 vile nasema.
10. Lakini kwa neema ya Mungu, lakini kwa neema ya
Soma kwa ujasiri dada. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo,
nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu
na neema yake iliyo ndani yangu ilikuwa si bure.
ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote.
Nimezidi sana kufanya kazi kupita walionitangulia. Yoyote aliyekutangulia, hata kama amebarikiwa, wacha Utapigwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naona hata si bure. Ile gari anaendesha hata si bure, mpaka watu wanaibuni ile gari, hata wajua ile usiku inageukaga punda, usiku inageukaga ng'ombe, usiku inageukaga paka. Wachana na hivyo. Ambia mtu kuna Mungu anabariki. Ongea kwa ujasiri, kuna Mungu anabariki. Sema kuna Mungu anainua. Na ile mlango Mungu ameinua hakuna anaweza kufunga. Na ile mlango Mungu amefunga hakuna anaweza kufungua. Wewe ni mmoja wa wabarikiwa. Kama ni mimi ni wewe ningesema haleluya. Neema. Neema inakubeba, inakulift up kutoka down, kutoka the ground, inakupeleka 10 floor. Haleluya, haleluya. Neema, usicheze na neema. Itambue leo.
Amen.
Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, asante kwa hii neema ambayo umenipatia. Ninajua ndani yangu kuna neema kidogo itakayosababisha mambo makubwa kufanyika. Tunajua kuna jamaa anaitwa Gideon. Mungu anamtokea wewe shujaa. Anasema wewe tafadhali badilisha jina, usiniite shujaa. Maana sisi ndio maskini katika Manase. Sisi ndio watu familia ndogo katika taifa. Sisi ndio watu ambao tuko nyuma. Hakuna kwetu mtu alibarikiwa kujenga nyumba ya bati. Sote tumejenga nyasi. Mungu usiniite mimi shujaa. Mungu anamwambia wewe ni shujaa. Kuna neema kidogo ndani yako. Nenda na uwezo wako mdogo. Tumia ule uwezo mdogo, nitatatua mambo makubwa. Na Gideon analeta ukombozi juu ya taifa la Israeli kwa ile neema kidogo. Biblia inasema usije ukaudharau mwanzo mdogo. Oh, mwisho wake utakuwa mkubwa. Kama ni wewe shaka ya. Niwe usidharau mwanzo mdogo. Napenda mstari wa 10. Sikia leo nasema tena, inasema hivi, sikia: lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Ushawahi kujicheki sometimes alafu unasema hey, ni kwa neema ya Mungu. Wale wewe unajua sometimes unakaa ndani ya wokovu mpaka wewe unasahau na wewe una kashida kadogo ndio unakaonaga mpaka unakasirikia Mungu. Lakini sometimes unastahili ujiangalie wewe na wale uliosoma nao. Baada ya wewe kuokoka miaka yako 5 ya wokovu, kuna matunda hata wao wanatamani maisha ulionayo. Kuna neema inakaa juu yako, kuna mvuto, kuna glory ya Bwana inakaa juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sasa hivi miaka yangu sione hivi, nikikutajia hata unaweza anguka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nimebakisha kidogo naingia kasini. Haleluya. Na hapo kasini ukiangalia, ukikutana na wale nilisoma nao, hata wale nilitembea nao, wote wamegomoka, hawana meno. Haleluya. Wengine wamechinjwa chinjwa huku na mapanga hapo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, wacha nikwambie mpendwa, wacha nikwambie kitu kimoja. Mungu alikuchagua kitambo sana. Eh? Tulikuwa tunaishi Mombasa na ile kikundi nilikuwa naishi nao haikuwa kikundi mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Na wao wanaenda wanaiba, asubuhi tunaenda kule Likoni Ferry, tunatupa pesa kwa maji, tunanunua samaki na mikate, wajua watoto. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wa zamani ndio walikuwa wanaweka pesa zao kwa kinywa. Sasa tunafika hapo, kijana mmoja anasema, "Baba, nasikia kiu." Na ukiona ni watoto wadogo wadogo na wadharau. Ukienda kuchukua maji moja shilingi cha kwa kilo ashatoa kileta ashaweka. Unakuja unakuja maji, asante baba, hawa wameenda na pesa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika roho yangu hata siku moja nilikuwa muoga wa kwenda kuiba. Muoga kama mwanamke. Hata wananiambia, "Ah, wewe sasa wewe ni muoga kama mwanamke." Wananiambia utakula pesa zile zile tunaweza tukaiba. Maana wewe mpaka uende na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Na kwetu ilikuwa ikishafika saa 1 baba anakuwa mkali hapo hapo, hakuna mtu kutoka.
TV mpaka kwa jirani. Na TV tulikuwa tunaendaga kuona siku mbili. Ile kipindi ya Ujuani na Mama Kayai na nyingine ilikuwa kwa sijui inaitwa nini. Bwana Yesu asifiwe. Basi. Siku hizi tunakaa kwa TV, na bado unaendelea kusoma. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Neema ni nguvu ambayo Mungu ni kipawa Mungu ameweka ndani yako ya kukupatia nguvu ya kutekeleza yale ambayo unafanya mpaka inapita kawaida. Unajua kufanya kupita kawaida ni mtu asiyechoka, ni mtu asiyekata tamaa, ni mtu asiyekubali kuvunjika moyo, anatoa kupita kawaida. Wakorintho wa pili.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja hata wewe. Fungua kitabu chako cha Wakorintho wa pili hata wewe. Mlango wa 8.
Amen.
Haya, nianzie 1 mpaka 5, twende tuseme moja baada ya nyingine, eh? Tena
Wakorintho wa pili mlango wa 8 mstari wa kwanza. Tena ndugu zetu, tawaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia.
Tena ndugu zetu tunawaharifu. Huu ni ujumbe ambao anawapelekea watu wengine, ambao aliona neema kwa kanisa la watu wa Makedonia.
Amen.
Hawa watu, nataka nikwambie, neema inakuinua katika kiwango wewe ambacho hata watu wamekudharau, lakini leo hata kama watu wamekudharau, wewe kataa kujidharau. Ni kama hujanielewa. Nasema kataa kujidharau. Sema ameni ya Mungu, kataa kujidharau.
Amen. Amen.
Sikia.
Amen. Maana walipokuwa wakijaribiwa.
Hiyo hiyo. Moja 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 kwanza. Hiyo hiyo moja ya rejelea.
Amen.
Nataka ni mimi ninafundisha, kwa hiyo napenda msisitize.
Amen.
Soma chap chap chap. Moja.
Tena ndugu zetu, tawaarifu habari ya neema ya Mungu
Tena ndugu zetu tunawaarifu kwa habari ya Mungu.
waliopewa makanisa ya Makedonia.
Hebu soma tena.
Tena ndugu zetu, tawaarifu habari ya neema ya Mungu.
Tunawaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa watu wa Makedonia.
Amen.
Watu wa the Word of God, kuna neema inaweza ikaachiliwa kama hatutatambua, badala ya kuitumia ile neema tunabaki tunalalamika. Haleluya! Wangapi wanaamini kwa hii church kuna neema Mungu ameachilia? Pigie huyo Mungu makofi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati wengine sasa hivi wako kwa biashara za kuuza mafuta, vitambaa na maji, wewe uko hapo unasikia neno. Biashara yako ni neno.
Amen.
Mafuta na maji utaenda kila siku utakuwa unaoga nayo. Mpaka unatumana, unapeana instruction kule nyumbani, umeituma uko voi, umeituma Kisumu. Bwana Yesu asifiwe. Unashika kasimu. Hello mami, hiyo mafuta imeombewa, hiyo maji imeombewa. Ukitaka kuoga tia kifuniko kimoja kama jiki. Halo? Unapeana instruction. Ukiangalia watu wa namna hiyo ni wale watu walizoea kwenda kwa waganga. Sasa ameokoka bado uganga hujakufa ndani yao. Haleluya. Haleluya. Unajua watu waliozoea kwenda kwa waganga hata wakiokoka, hata wakija kanisani, huwa wanangojea kile utamwambia. Sasa Mungu amesema nini? Amesema sikia neno lake. Unataka niweze kuambia kweli, mlima unaenda, unapita mto, hapo ni kweli. Kwanza hiyo mti hiyo ndio nyanya yangu alipita na mawe hapo hiyo. Achana na hizo. Wewe chukua neno la Mungu lijenge imani yako, pita mahali ambapo huwezi pita. Kanyaga misitu, kanyaga mbuga, kanyaga nyoka na nge, kanyaga vinyamkela, kanyaga katika jina la Yesu. Hey! Mashetani wanaogopa mtu aliyejaa neno.
Amen.
Hawaogopi mtu aliyejaa maneno, mtu aliyejaa neno. Maana neno ni Mungu, neno ni Yesu. Hapo mwanzo palikuwa neno, neno alikuwa kwa Mungu, wala pasipo yeye hakukufanyika chochote kilichofanyika. Neno. Namba 2.
Amen. Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi.
Maana hapo ndio kweli. Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, yani kwa mateso mengi.
Amen.
Kujaribiwa.
Amen.
Wewe Unajaribiwa kidogo unakufa moyo. Sikia, hawa walijaribiwa.
Amen.
Walijaribiwa.
Amen.
Eh? Oh, tangu niokoke majaribu ni mengi, bado unatengenezwa. Ambia mtu ni kuchemshwa, unachemshwa mpaka uive. Sasa unataka uive hata hujachemshwa hata siku moja, wewe unaifanya. Si hata maharagwe mpaka uhakikishe unaisindikilia maji mpaka yaive.
Amen.
Sasa wewe huwa unapikwa ili utokee kitu mzuri. Ndio Mungu anamwambia hebu nenda kwa mfinyanzi Yeremia. Yeremia anafinyanga, anaona mfinyanzi. Mara Yeremia tu ametulia, yeye ajui Mungu amemwambia tu nenda. Tena Mungu anamwambia ukikaa pale nitakusikizisha maneno. Wewe nenda tu kae. Amekaa na cheke tu finyanza. Ah, wewe brother Yeremia leo umetembelea. Ah, leo nimetembelea Bwana. Jamaa anaendelea kufinyanga na huku anapiga story. Ah, jana matumbo yamekuwa mingani. Eh? Mungu anamwambia unaona. Jamaa alipofinyanga ile sijui ni chungu kikaribika, akaamua kutengeneza story. Ule ule udongo. Mungu akamwambia Yeremia, sikia, sasa huyu ni mfinyanzi. Alikuwa anatengeneza kitu fulani, lakini ghafla kwenye mind akaamua kuchange kutengeneza kitu. Hivyo ndio mimi Mungu huwa ninafanya. Na wafinyanga watu mabaya yao niwatengeneze ili watokee. Lakini wao wanalalamika, Mungu ameniacha, Mungu amenifinyanga, nimefinyanga vizuri zaidi nguo. Ah, wewe unatengenezwa namba 2.
Amen. Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki,
Maana walipokuwa wakijaribiwa katika dhiki zao, wingi wa furaha yao na umaskini wao uliokuwa mwingi uliwaongezea neema.
wingi wa furaha yao na umaskini wao uliokuwa mwingi uliwaongezea utajiri. Amen.
Uliwaongezea nini?
Uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao.
Uliwaongezea utajiri wa ukarimu. Yaani usiondolewe kwenye nafasi ya ukarimu kwa sababu ya yale wewe unapitia.
Amen.
Unajua kuna watu hata unakuta kila anapitia ako na huduma, anasimamisha huduma kwa sababu ya kile anapitia. Lakini nataka nikwambie usisimame, focus, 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 focus. Hey! Focus. Wachana, utageuka jiwe la chumvi. Uliza ule mke, wameambiwa nendeni msiangalie nyuma, lakini badala ya kufocus mahali anakwenda anaanza kukaa, haya wiki yangu. Bwana anamwambia twende twende mami, maana Bwana alikuwa amewaweka mbele wote, yeye ndio baba anakuja nyuma, twendeni. Baba na ni Lutu, si ndio? Mama mbele, watoto wake hapa, vijana hata wale walikuwa waoe watoto waliambiwa wakaanza kucheka mzee. Bwana Yesu asifiwe. Mama, mmesikia Bwana amesema tusiangalie nyuma, tukaze, tu focus mbele. Mama anaenda, unakumbuka nini? Biblia inasema wala msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyakumbuke mambo ya zamani. Tazama mbele, atafanya jambo jipya. Wacha kukumbuka kidogo. Ile mama akakumbuka, wa nimesahau ile wigi ni ya 2500, akarudi pale pale anarudi akageuka. Oh God, umeifanya nini? Sasa hapa ikabidi asimame angalie chumvi. Wanangu, mmeona kilichopata mama yenu, angalieni vizuri. Wakaendelea, hata wasikie hawaangalii mbele. Haleluya! The problem ya church ya leo inapenda kuangalia nyuma, inapenda kuangalia watu wanasemaje. Watu wanakuambia unajifanya fanya, wewe ndio unajifanya fanya. Sasa basi, wacha nisijifanye fanya, nirudi nyuma, engeza kujifanya fanya Bwana. Uwezo wao kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao wakatuomba sana.
Amen.
Hebu soma hiyo
Wakituomba sana pamoja na kutusihi kwa habari ya neema
Wakituomba sana na kutusihi kwa habari ya neema.
na shirika hili la kuwahudumia watakatifu.
Endelea 5 tumalize.
Tena walitenda hivi si kama tulivyotumaini tu,
Tena walitenda hivi si kama tulivyotarajia.
bali kwanza walitoa nafsi zao kwa Bwana,
Hiyo ni point iendelee tena bali.
bali kwanza walitoa nafsi zao kwa Bwana na
Walitoa nafsi zao kwa Bwana.
Wacha kufelifeli church. Oh, mara Sunday unakuja unamaliza Sunday mbili, unaendaga biashara gani za Jumapili jamani? Unangoja tu mpaka unyavurwe vangu ndio sasa Bwana nakutumikia. Wachana na hiyo. Wacha nikwambie, wacha Mungu iwe furaha zako ni nguvu za Bwana. Nguvu za Bwana ni furaha yako. Umebarikiwa kukaa katika nyumba ya Bwana, mahali utasikia sauti ya Mungu, mahali utakaa usikie Jehova. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikwambiaga ile maneno na kuambia kwamba usikuamini, siku ile utafika hivi utaulizwa ulimuona Musa ndiye. Si alikuwa anakuambia hii maneno. Sikia kwambia. Kanisani watu huja kuchukua maarifa ya Mungu ili wakatembee nao duniani.
Amen.
Kanisani hatuji kufanya biashara zingine. Chukua tu maarifa ya Mungu. Hata unapotoka nyumbani, hata kuwa na hekima, sema Mungu, leo naenda, sijui mtumishi wako ana nini, lakini naomba Mungu azungumze na mimi. Na ninashukuru katika hizi ibada, kila wakati nikimaliza, kuna watu wasiopungua watatu wanne wanaambia pasa, ningekuwa nimeambia mtu mwingine shida yangu ningesema alikuambia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana si mimi, Biblia inasema Roho wa Mungu huchunguza, na Roho wa Mungu anakuponya hata unapotaka kwenda kuingia mahali pabaya, Roho wa Mungu anakunyakua kupitia neno lake. Sasa ukija ukikaa ukisikia, hata msikiaji wa neno, hata maombi yake hawi maombi ya kawaida, anaomba akiwa na malengo, si kutupatupa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nasema neema iongezeke juu yako. Nasema neema iongezeke. Biblia inanifurahisha, walijitoa kwanza kwa Bwana, pili wakajitoa kwetu. Kwanza walijitoa kwa Bwana. Kama kuna bidii unahitaji kuifanya, kwanza fanya bidii na Mungu wako. Ha? Bwana Yesu asifiwe. Hii kanisa ni yetu, ni sisi tutaibeba tuipeleke mahali tunahitaji. Na hii kanisa ni sisi tuna uwezo wa kuiangusha. Maana kama tutakuwa tunasikia neno na hatubadiliki, itakuwa hakuna maana. Na mimi nataka nikwambie, unaona kila mtu aliye hapa, kama kila mtu anaweza kusema hii mwezi kabla haijaisha nitaleta mtu mmoja kwa chama, na kwambia tukifika mwaka hii kanisa tutakuwa ni viti tunaongeza. Bwana Yesu asifiwe. Tuna uwezo. Mbona wao wanakushirikisha kuja kwa chama ya wamama na unatoka tena mapema unaenda unakaa pale. Kuja kwa chama ya wazee unatoka mapema, hata wewe ndio unasumbuka. Hebu mlisema mnakutana saa ngapi? Ah, tulisema saa 7. Basi nitakuwa saa 6:30. Unangoja. Kwa Bwana unauliza kanisa mlisema saa ngapi? Saa 4 nitakuja saa 5. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Sema Mungu nipatie neema ya kukaa katika mapenzi yako. Sema moyo wangu ukufurahishe wewe Bwana katika maisha yako. Moyo wako mfurahishe Bwana, mtumikie Bwana. Zile ushuhuda ziko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hatutaki ziwe za watu wachache, tunataka kanisa zima linapagawa na miracle za kutoka heaven. Haleluya. Haleluya. Unajua wakati Mungu alitokea Musa, wacha nikwambie. Mungu wakati anatokea Musa hivi, Musa alikuwa anachunga mbuzi za baba mkwe Jethro, anachunga huko juu. Na maandiko anasema Musa akitembea akaona kuna kitu kama kichaka, lakini aliona ni kichaka inaungua, kuna mtu amekuja akawasha moto akaenda. Lakini kufika mbele Musa akajiuliza, lakini kile kichaka sioni moshi, naona tu moto na kama sasa hivi anajielezea peke yake. Akawacha nigeuke nione. Kugeuka, Mungu akamwambia ndio, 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 Musa umegeuka. Sasa vua viatu vyako, hapa ni mahali patakatifu. Nataka nikupatie neema ya kutembea, ya kufanya kazi yangu. Wewe Musa, Ambao uliletewa pale Misri kwa binti Farao na ukatoka kwa nguvu za neno. Leo wewe ndio nataka nikuchague unifanyie kazi. Wajua Musa ni kigugumizi. Unasemaje nani bwana? Akaambiwa ni wewe. Sijui kuongea. Akaambiwa utajua. Maana mimi ndio natengeza bubu, kipofu. Sasa kama mimi naweza fanya hizo, mimi sijachanganyikiwa. Tena Mungu anamwambia, najua kuna brother yako anaitwa Haruni, ni msemaji mzuri, anaweza kuexplanation my explanation mpaka yaingiane, lakini sijachagua Haruni, nimechagua wewe Musa. Musa na okay, I want to ask one question, God. Ask. Akasema nikifika mimi nimekuwa pale, kwanza ananijua vizuri, ataamini vipi hadi wewe umetokea? Kwanza ataniuliza wewe ni nani na jina lako wewe kwanza ni nani? Mungu akamwambia mimi ni Mungu niitwaye Mungu, niko na niko na nitakuweko. Akamwambia sasa hiyo ni jina gani? Hiyo ndio jina, niko niko na nitakuweko, nitakaye. Mungu hiyo nimeweka doubt huko na utakuweko na huko. Kani mbona na mashaka? Bado hiyo Farao hataamini. Hata mimi umeshikilia nini? Stiki yangu ya kuchapa mbuzi. Weka chini. Kageuka nyuma. Akarudi nyuma. Akamwambia usiogope. Nataka kuonyesha mimi niko niko na nitakaye. Akamwambia shika nyuma, akashika. Akamwambia umeridhika? Akasema kidogo ni kama unaweza kuniingiza kwenye bao. Akamwambia namba 2, weka mkono wako kwa suti. Kaweka. Akaambiwa toa. Akatoa. Ukoma yote. Hey, go! Akaambiwa usijali. Rejesha tena. Akaambiwa toa, akatoa. Iko stop. Akasema sasa huu wewe uko. Sasa Musa ndio huyo anaenda kwa Farao. Wale anakwenda kwa Farao kifua mbele. Farao anamuuliza, wewe Musa, wajua uliua ukakimbia, sasa umejileta. Hey! Akamwambia wewe, mimi nimekuja. Mungu wa Israeli anasema waachie watu wake. Mungu wa nani? Wa Israeli. Israeli gani? Anaitwa nani Mungu wako kwanza? Anaitwa yeye yuko yuko. Haleluya. Unajua Bwana Yesu asifiwe. Ati yeye yuko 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 yuko. Yuko yuko yuko. Akaamua fanya kitu nithibitishe kweli amekutokea. Musa akachukua fimbo. Unajua na ujasiri akaitupa pa ikageuka nyoka. Farao akachukua. Waganga na wachawi tokeni huko. Kuje tupeni fimbo zenu. Na wakatupa zote zikageuka nyoka. Musa akashtuka. Ala. Bwana Yesu asifiwe. Lakini fimbo ya Musa ilikuwa kiboko ikameza zile zote. Waganga wakarudi bila fimbo, Musa ndo akachukua yake. Akaambiwa kuna nyingine. Akafanya miujiza kama 10 ya vyura, inzi, maji kutoka. Yaani alifanya miujiza mingi. Neema ile grace ilikuwa inafanya kazi. Na Biblia inasema Farao akawa tu na moyo mgumu, maana akifanya muujiza waganga wanaitwa na wanafanya sawa. Ndio hapo uweze kuelewa mtoto wa Mungu, acha kukimbilia miujiza tu. Miujiza ni mizuri, si kwamba hakuna miujiza kwa Mungu, lakini si kila muujiza unatokana na Mungu. Kama waganga si walitupa sawa. Haleluya, zikageuka nini? Sasa unafikiria shetani ana muujiza? Ako na wake. Miujiza ya Mungu lazima itokane na neno la Mungu. Unabii wa Mungu lazima utokane na neno la Mungu. Chochote cha Mungu lazima kiwe connected na neno la Mungu. Chochote ambacho nakiona hakiko ndani ya neno, hata kama kimefanywa na prophet, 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 wachana nacho. Tuko pamoja? Mungu anaweza kuniongoza hapa nifanye jambo kwa ufunuo wa kinabii. Kwa mfano niombee chumvi, sawa? Na nimpatie kijana wangu nimwambie nenda kwa boma lako nimwage chumvi na hiyo shida itaisha, sawa? Na ikisha nakuja hapa nashuhudia, Bwana asifiwe, Nilikuwa chumvi na Bishop, nikaenda nikamwaga zile vyura nilikuwa naona sivioni tena, zile siafu ziliondoka, zile panya ziliondoka. Sasa hatuwezi kuchukua hiyo formula, itakuwa ni ya kila mtu. Tuko pamoja? Sasa unakujaga tena, lakini mimi nataka ile chumvi. Lakini sasa utanichochea unitoe kwa Mungu nianze kununua chumvi nyingi za kuuza. Si imepata market. Imepata market. Tuko pamoja? Na saa nyingine watumishi wa Mungu sisi tunaangushwa na washirika. Mwingine hakufunguliwa macho, mwingine alitiwa matope, mazozo kabisa, akawekwa. Yesu akachukua mate, akachukua mchanga, akatengeza tope, akahakikisha tope limeshika, akamwambia ruwa cha, akapaka, akapaka. Hapo akamwambia jipeleke Siloamu ukaoge. Haleluya. Kila mtu kuna sistimu yake ya uponyaji.
Mungu hana njia moja, Mungu ana njia mbalimbali. Haleluya!
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndiposa mimi nikiwa naongozwa, nikiongozwa niombee maji, nikiombea, nikimaliza, nikikubariki wewe nenda sana. Sio nianze kuweka na niweke picha yangu hapa. Eh? Na niandike the word of God, deliverance water, upako kwa wingi hapa. Au tuna saizi bado ilikuwa inaendelea, hizo crate za maji ziko hapa. Nelson amenisaidia kuzileta hapa kwa wingi kama 10 crates. Haleluya. Hapo sasa ukipaka hii maji na hiyo unajua tunanunua 20 bob, tunakuuzia 300. Hiyo ni profit kubwa sana ya 280. Uliona wapi biashara kama hiyo? Haleluya. 280. Uliona wapi? Sasa chanuka. Haleluya. Chanuka.
Neno la Bwana liko hapa. Upande usipende, tutalihubiri hili neno, maana Biblia inasema neno la Bwana ni nguvu zangu. Kama unaamini shout yeah! Yesu akasema mwanadamu hataishi kwa mkate, bali katika kila neno litokalo kwa kinywa cha Bwana ataishi, atapona, atainuka. Maandiko yanasema yeye